Mume wangu leo umependeza mpaka umependeza tena. Ya Rabbi, ya Rabbi anipe nini tena? Maana ulipotoka na ulipofika tofauti. Umevaa kanzu umependeza, kiremba kizuri, upo vizuri, tofauti na mavazi yako uliokuwa unavaa mara ya kwanza bwana. Unajua nikwambie kitu? Mwenyezi Mungu siku zote anasemaje? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata kama uko unafanya ujinga, ukifika mwezi huu heshima na adabu ifate mkondo wake. Mambo kama hayo bwana. Ya Rabbi, nikupe nini tena? Mume wangu amebadilika kuanzia mavazi mpaka kwenye kufunga. Mwenyezi Mungu hatubariki na mume wangu leo nitakuandalia zawadi yupo perfect kwa ajili yako, kwa sababu jinsi ulivyopendeza, jinsi ulivyopendeza, leo tukifuturu unamalizia na kufuturu. Sijui unanielewa? Geuka basi nyuma mume wangu nikuone leo ulivyopendeza, nikupe hata kumbato kabla hatujavunja jungu.
Jesus!
Ha! Una haya we baba, kukusifia kote kule, mimi nikafikiri unafunga, kumbe unakula. Hivi una akili wewe baba, unashinda kujishikilia? Na Ramadhani hii mwezi wa kawaida usifunge, Ramadhani nao usifunge. Hivi una akili wewe? Mimi ninajiramba najimaliza. Mwenyezi Mungu akujalie neema na amani na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ufunge mpaka mwisho. Mwenzangu ala maandazi na maandazi hayo nimetia sumu, nikwambie. Ukifa moja kwa moja mbinguni, motoni, na unakutana na Firauni. Ramadhani yote unakula hivyo, una akili ya kujiongeza? Na anakwambia tena, nikipika futari haugusi. Wanitolea macho yako, nikipika futari hugusi, hauli. Na nile chokuahidi kama ukila ndo unile, hauli leo urambi. Ulichokula.